Karibu tena. Maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya kaunti ya Makueni yamekamilika huku wakulima kwenye kaunti hiyo ambao ni moja ya maeneo kame nchini wakihimizwa kutumia mbinu za kisasa za ukulima ambazo zinaweza kustahimili ukame na kuongeza mavuno.
Maonyesho hayo ya ukulima yalifanyika katika uwanja wa maonyesho wa Makindu na kutoa nafasi za ubunifu kwa ukulima unaoambatana na kilimo endelevu na wa kisasa, ukosefu wa maji ukitajwa kama changamoto kubwa kwa wakulima wa Makueni.
Kama county government tumeona ya kwamba ile success tumeona siku ya leo, tunatarajia kuenda na mbele. Tunataka haya maonyesho yayo yanafanyika kila mwaka, na tutakuwa tunaweka budget line ya maonyesho tukishirikiana na Agricultural Society of Kenya, ASK.
Kati ya kilimo na mazao ni maji. Kwa hivyo kuna mengi ya kusoma kuona kwamba kwa bajeti zetu Department ya Agriculture haiwezi kuendelea tusipoweka maji ya kutosha. Ni vizuri tena tuweze kuwaza zaidi, tuone vile eneo kame za Lower Makueni vile wataweza kupata maji ndio waweze kunyweshea shamba zao maji, waweze kuwa na chakula cha kutosha.
Mojawapo ya mbinu zilizoonyeshwa hapa ni ile ya kutumia mali asili kupanda na kukuza mimea, kutotumia mbolea na madawa ya kisasa na ukuzaji wa mimea mbalimbali ukitumia maji kidogo kwa mimea inayochukua muda mfupi kukomaa, vijana wakitakiwa kutokimbia ukulima.
Angalia kwa mfano, tuko na teknolojia ya inaitwa conical garden ambayo tumefanya hapa kwa hii demo plot yetu. Tumeifanya tufunze mkulima vile anaweza tumia sehemu ndogo yake ya shamba na anapanda chakula kingi. Tumeifanya na tukatumia zile mbolea tuko nazo karibu na sisi tuwezeshe kutengeneza rotuba ya mchanga ndio mimea yetu iweze kunawiri vizuri.
We are from Aso County, it's very dry places, hakuna mvua, hakuna nini, na the technology is actually doing very well. Most youths wametembea sana kutafuta white collar jobs, whereby wameacha resources na rutuba kwa mchanga. They saying that agriculture is dirty, but to me agriculture has a very clean money.
Na tumeona pia mbegu ile ya kiasili inaweza kustahimili especially kwa area ambayo ni kame kama huku Makueni, na inafanya vizuri.
Shirika linalosimamia maonyesho ya ukulima nchini ASK sasa likisema litaanza mikakati ya kuweka maonyesho ya Makueni katika ratiba ya maonyesho ya kilimo nchini.
Na kitu especially kwa hii show, most of the technologies zinaonyeshwa hapa ni homegrown. Ukitembea kama Kimatwa Sacco, Ivia Farm, Makueni Juice, unapata hizo sio technologies kutoka nje. There are so much that is homegrown from Makueni that can be witnessed in other places and shows.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.